Hello, katika simulizi zetu za mapenzi leo nataka tuendelee sehemu ya pili kati ya mambo ambayo yanaweza yakaleta ugomvi katika mahusiano yenu kati ya mke na mume. Naam, kama uko pamoja nami, mada iliyopita utakuwa umenielewa sana. Mada iliyopita tulizungumzia wivu na kukosa kujiamini. Sasa leo mada namba 2 tunazungumzia mawasiliano finyu. Mawasiliano ni muhimu sana katika mapenzi. Yaani hakuna mapenzi yasiyokuwa na mawasiliano. Mapenzi ya mwanzo yanakuwa na spidi kubwa sana, ambapo ikifika mbele makali huwaga yanapungua, inakuwa sio kama ilivyokuwa mwanzo. Ukiamka asubuhi lazima umtafute mpenzi wako. Ikifika mchana lazima umtafute mpenzi wako. La hasha, usiku lazima umpigie, muongee, umjulie hali alivyoshinda mchana. Lakini sasa watu wengi wanajisahau na kusababisha ugomvi mkubwa katika mahusiano yao. So kama una tabia hiyo, achana nayo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ndo kaandikiwa wa kwanza kumcheki mwenzie kati ya mke au mume. Kama ni mpenzi wako, kuwa huru, tuma text muda wowote, haijalishi kakutumia au hajakutumia, ili kutoweza kuleta mawasiliano finyu. Kuzungumza juu ya mipango yako, maendeleo kama ya ujenzi au biashara, na vitu ambavyo ni muhimu sana kufanya. Vinginevyo utajenga wasiwasi kwa mwenza wako na itasababisha ugomvi wa mara kwa mara. Kuwa muwazi kwa mipango ya maendeleo, biashara, familia yako na ndugu. Utafiti unaonyesha kuwa wapenzi wanaoongea na kusikilizana mara kwa mara hawagombani mara nyingi kama wale wasiokuwa na mawasiliano ya kutosha. Sana kwa kunisikiliza. Mimi mwelimishaji wako Salu Beat, wengi wananiita Mr. Romantic. Kwa comment zozote, ushauri, una stori yako fupi, unaweza ukatutumia kwa namba ziko hapo chini. Pia tufate Instagram kama Official Simulizi au Simulizi za Mapenzi. Pia unaweza ukanifuata mwenyewe Instagram yangu salu_beat. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu